Hello good people, I hope uko poa. Karibu tena kwenye channel hii ya Wantedlife Marketing, na siku ya leo nitaenda kufundisha jinsi gani unaweza ukajenga nidhamu ya fedha. Jinsi gani unaweza ukajenga nidhamu ya fedha. Kwenye video hii tegemea kujifunza mambo 10 ambayo yanakusaidia kujenga nidhamu ya fedha. I hope utajifunza kitu kikubwa sana kwenye issue nzima ya fedha. Fedha sio kila kitu, lakini fedha ni muhimu. Money is not everything, but money is important to everything. Fedha ni kitu kinachokureward baada ya kutoa thamani fulani. Inaweza ikawa umefanya kazi, inaweza ikawa umeuza bidhaa, inaweza ikawa umeuza muda wako. Mwisho wa siku ndio unafanya nini? Unapata ile fedha. Kwa hiyo jinsi matatizo unavyokuwa unasolve matatizo mengi, ndio unapata fedha nyingi. Sasa jiulize, unatatua tatizo gani? Na mafanikio ya fedha asilimia 80, eh? Asilimia 80 yanategemea nidhamu yako binafsi ulionayo, lakini asilimia 20 yanategemea elimu ya fedha. Watu wengi sana wana elimu ya kutafuta fedha, ndio maana unakuta wanatafuta fedha na kutafuta na kutafuta, lakini ukija kwenye elimu ya fedha sasa ni asilimia 0. Sababu gani nasema hivyo? Mchunguze kijana leo anasema niko busy bwana, natafuta hela. Mchunguze leo akiwa na miaka 18, akiwa na miaka 20, akiwa na miaka 30, akiwa na miaka 40, akiwa na miaka 50, akiwa na miaka 60, akiwa na miaka 70. Na chache sana wanaotoboa. Lakini katika miaka hii yote tafute muulize, ambie bwana, kila siku natafuta pesa, ziko wapi nionyeshe basi nipatie. Ah bwana, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Maana huyo mtu anaishi bila malengo ya kifedha. Bahati mbaya zaidi unaweza kukuta hana hata pikipiki anayoimiliki au hata baiskeli ambayo anaimiliki. Lakini tangu na tangu kila siku ukipiga simu niko busy natafuta hela. Sasa anatafuta hii hela naipeleka wapi? Eh? Kama ni kula sawa anakula, lakini je, ndo ale hela yote? Ndio maana video hii ni muhimu sana kwake huyo mtu, lakini pia ni muhimu sana kwako ili usije kukutana na hiki kitu. Lakini sasa ili uielewe fedha vizuri, lazima ujue mambo manne. Mambo mangapi? Mambo manne. Kitu cha kwanza lazima ujue kuitafuta pesa, eh? Lazima ujue kutafuta pesa bwana. Ujue kuitafuta. Hapa watu wengi hamna shida, hapa watu wengi wanajua kuitafuta. Kuna wanaofanya kazi wanapata, eh? Kuna ambao wanafanya biashara wanaipata, eh? Yaani kazi zipo nyingi, kuna wengine wanaokota makopo wanaipata fedha, eh? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ili uelewe fedha lazima ujue kuitunza. Sasa hapo ndio kwenye mtihani. Hapo ndio kwenye nini? Kwenye changamoto, hapo changamoto inaanzia. Kwenye kufanyaje? Kwenye kuitunza pesa, kuweka akiba. Kwa hiyo lazima ujue kuitunza pesa. Lakini jambo la tatu, lazima ujue kuwekeza fedha. Eh? Kwenye kuwekeza sasa hapa ndio kuna shida kidogo, kwa sababu yaani shida ipo kwenye kutunza na kwenye kuwekeza. Kwa sababu kwenye kuwekeza lazima pia na wenyewe uwe na elimu sahihi ya uwekezaji. Huwezi kuwekeza tu fedha sehemu ambapo hapazalishi, kwa sababu kwenye kuwekeza fedha ndipo panaizidisha ile fedha inakuwa nyingi. Na jambo la nne, ukishawekeza sawa, lakini ni lazima ujue kuizidisha pesa, uizidishe fedha ile ili iwe nyingi. Si umeshawekeza basi izidishe iwe nyingi. Sasa nakwambia kupata fedha sio shida, shida ya kutunza pesa. Kwa hiyo kwenye video hii nitaenda kuonyesha njia gani 10 zitakusaidia ili uweze kujenga nidhamu ya fedha. Jambo la kwanza kabisa, jijengee kuishi kwa bajeti. Penda kuishi kwa bajeti. Sikuishi kwa bajeti ndugu yangu, I say utakufa maskini. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao anaishi kila siku anasema bwana mimi naipata lakini sijui inaenda wapi, eh? Potea napata lakini sijui inapoteaje poteaje, shangaa tu sina. Basi tambua wewe ni mtu ambaye hauishi kwenye bajeti. Na kama unaishi kwa bajeti, basi ni ile bajeti ya kichwani au bajeti ya kuandika, lakini sio bajeti ya vitendo. Kwenye bajeti tumia kanuni itakusaidia. Inaitwa 70 10 10 10. 70 10 10 10. 70, asilimia 70 unayoipata hiyo itenge kwa ajili ya matumizi, ya matumizi yapo mengi. Asilimia 10 unayopata inayofuata nyingine hiyo itenge kwa ajili ya akiba. Asilimia 10 tu, wala sio nyingi, kwa ajili ya akiba yako, ambayo hiyo akiba baadaye utakuja kupangia mipango kwamba uwekeze sehemu gani. Asilimia 10 nyingine inayofuata utatolea Mungu, ya mtolee Mungu sadaka. Na ndio maana Mungu akasema bwana, mimi nataka fungu la 10 tu nilete. Ah, kama sitaki sijui uniletee 20 sijui 30. Akaisema nataka fungu la 10. Sasa asilimia 10 tu ya ukikuta huwezi kutoa sadaka, Kwamba uende kanisani ukatoe sadaka au msikitini ukatoe sadaka, basi kuna wahitaji mbalimbali ambao tunao na watoto yatima, nunua vitu wapelekee. Mungu atakubariki sana. Lakini kumi ya mwisho, weka emergency. Yes. Kuna majanga ya emergency mengi huwa yanatokea. Wewe ukiumwa ghafla leo hapo mpata ajali, bwana unataka uende sijui katibiwe, labda katibiwe Kenya. Una hela hiyo ya kwenda Kenya. Lakini what if unaweka akiba na kuweka akiba na kuweka akiba, imetokea emergency kama hiyo, hauwezi ukauza nyumba wala ukauza kiwanja. Unaingia kwenye akiba hiyo hiyo ndio itakayo kusave. Kwa hiyo jifunze kuweka kwenye akiba ya emergency. Akiba ya emergency pia sometimes huwa tunaitumia kwenye mambo ambayo yanatokea, labda pengine unakuta kuna msiba ghafla sehemu, kuna ugonjwa ghafla mahali, kuna sehemu mchango wa ghafla ghafla, yani ambao haukuwa kwenye plani, ndio inatumika ile la akiba. Kwa hiyo unatumia 10 10 10 70. Jitahidi sana kufuata hiyo formula. Unaweza ukatengeneza formula yako wewe mwenyewe ambayo utaifuata, ila katika formula yote utatengeneza, hakikisha usisahau kipengele cha akiba. Jambo la pili litakalokusaidia kujenga nidhamu ya fedha, acha kutumia matumizi kwa emotional, yani kwa hisia, kutumia vitu kwa hisia. Unanunua iPhone ya milioni 3, alafu hapo hapo tunakuona una ajira, unaandika sina mtaji. I see. Wakati ya iPhone kwanza moja haikuingizii pesa. Yaani hapa naongea na wewe ambao unamiliki simu ina gharama tuseme laki ngapi? Kwanza 300,000 na kuendelea. Simu kwanza moja haikuingizii pesa, hujui kuingiza pesa kupitia hiyo simu, kuingiza pesa mtandaoni. Pili, hiyo simu utumii kwa matumizi yote ya biashara. Sijui utaelewa. Tatu, hiyo simu inakumalizia vocha, lakini unatumia kwa emotional tu, uonekane na simu kali eh? Uonekane ukishika hivi simu waseme mnaona Apple hiyo, iPhone hiyo. I say, acha hiyo tabia, kwa sababu mwisho wa siku itakukosti, itakugharimu mwenyewe. Mtu upo juu unataka kumiliki simu ya 600,000, I say, na hauna biashara unayoifanya. Hivi uko serious kweli? Hayo ni matumizi ambayo tunasema ni matumizi ya kihisia. Ukienda mjini umezunguka zunguka, umekiona hiki umetamani. Ya, ndugu yangu kwa makini, simu inatumika kwa matumizi ya mawasiliano. Kama una uwezo wa kununua simu ya 100,000, 200,000, nunua, itakufaa. Kwa nini uhangaike kwenye 800,000, milioni 1, alafu simu yenyewe kuingizia hela? Unapoteza tu hela. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kujenga nidhamu ya fedha, usikope fedha kwa ajili ya matumizi binafsi. Yaani acha kabisa, kwa sababu itakugharimu. Kopa fedha kama unaenda kuendeleza biashara, sio kwanza. Kopa fedha kama unaenda kuendeleza biashara, maana yake unakuwa ushaiona channel ya biashara. Kama biashara naifanya mwezi wa sita au mwaka wa pili, unaangalia ile trend ya mauzo uliyorekodi na faida uliyotengeneza. Kwamba wakati naanza wiki ya kwanza nilipata faida shilingi 10,000, wiki ya pili nikapata faida shilingi 12,000. Kwa hiyo ile trend inakuongoza kwamba bwana, hii biashara lakini tangu nimeanza mwelekeo mzuri, basi ngoja niongeze kifaa hiki hapa ili kinisaidie, basi ngoja niajiri wafanyakazi ili watoe huduma kwa haraka haraka, sijui unaelewa. Sasa wewe unakopa, unaenda unanunua nguo, unanunua chakula, unaenda unanunua gari jipya. Gari yenyewe kwanza inahitaji hela pia ili ipate service, jaze mafuta. I say, usikope hela kwa matumizi binafsi, ila kopa hela kama una lengo la kwenda kuendeleza biashara. Jambo la nne, ukipata fedha weka akiba kwanza. Weka akiba kwanza. Weka akiba kwanza. Ukisema uanze kutumia pesa, umeipata hela mshahara wako, unalipa madeni. Bwana gesi ilikuwa imeisha, kanunue gesi. Utakwenda na maji. Umepata hela yako, wewe unasema unaweka 10%? Wewe si ndio ulidanganya, ulisema kwamba bwana mimi nitakuwa naweka 10% kila mshahara wangu wa mwezi. Inyofoe hiyo 10. Weka kwenye akiba. Ukishaiweka akiba hiyo pesa yako ile inayobaki ipigie bajeti. Mangi anadai 22,000, inyofoe ipeleka. Kikoba anadai shilingi 15,000, inyofoe ipeleka. Mchele umeisha, tukao nunulie mwingine, nyofoa kanunue mchele. Utakuwa safe. Sisi tumeelewana? Na unapoweka akiba, hakikisha ile akiba haigusi hata upatwe na nini yani. Ndio maana nimekwambia kuna akiba ya kuja kufanya maendeleo, Lakini kuna akiba ya emergency. Pata na jambo igusa akiba ya emergency, labda leo limekufika sana kooni, yani inahitaji labda pengine, yani unaona kabisa hili jambo lisipotendeka linaenda kupoteza uhai wako, ndio unyofue ile akiba ambayo ulikuwa umeweka kwa ajili ya biashara. Ila kama ni mambo mengine ya kawaida kawaida tu, I say usiiguse ile pesa ya akiba, iguse ile akiba ya emergency. Jambo la tano, usitumie pesa ambayo hujaipata bado, haijaingia mfukoni mwako bado. Utasikia halo, unadaiwa hela huko, halo, nisikizie mwanangu, kuna mchongo na usikilizia huo mchongo ukifeli je? Acha kutumia pesa ambayo bado hujaipata, hujaishika mkononi. Mtu amekwambia Rwanda kutumia pesa baadaye bwana, asipotuma ukisikia amefariki. Ambia bwana mangi nikope bwana. Nikope mchele. Kuna hela fulani nategemea nitumie baadaye nitakuletea. I say, acha hiyo tabia. Usitumie pesa ambayo hujafanyaje? Hujaishika mkononi. Jambo la sita litakalo kusaidia kujenga nidhamu ya fedha, epukana au tunasema ikimbie Parkinson's Law. Parkinson's Law alisema jinsi pesa ina kipato kinavyokuwa kinaongezeka na matumizi yanaongezeka. Sasa wewe inabidi uende kinyume na hiyo kanuni kwamba kama pesa inaongezeka, either matumizi yapungue ambayo unajua ni kitakuwa kitu kigumu kwako, ila kitu ambacho nakushauri kama pesa inaongezeka, basi matumizi yako yasiongezeke, yabaki vile vile kwa constant. Sawa? Kama ulikuwa unalipwa mshahara 500,000 kwa mwezi, na katika mshahara 500,000 kwa mwezi, kwa mwezi mzima ulikuwa unakula shilingi 200,000. Sasa kutokea umepandishwa mshahara badala ya 500,000 unalipa 1,000,000. Basi kama kwa mwezi ulikuwa unakula 200,000, baada ya kupandishwa mshahara wako 1,000,000, endelea kula 200,000 ile ile. Sasa mshahara wako 500,000 kwa mwezi unakula shilingi ngapi? Unakula 200,000. Umepandishwa mshahara wako 1,000,000, unasema haja kitoshi, tukanunue na hiki, tukanunue na kile. Unakula 400,000. Ukipandisha mshahara wako ukifika 2,000,000, alafu unakula laki ngapi? Si utakula 800,000. Kwa hiyo ikimbie sana Parkinson's Law. Nenda kinyume na Parkinson's Law. Parkinson's Law anakwambia jinsi kipato kinavyokuwa kinazidi kuongezeka na matumizi yatakuwa yanazidi kuongezeka. Na ukisema uifuate Parkinson's Law, basi utajiri utasikia tu kwenye bomba. Utasikia kama jirani, jirani kanunua gari, jirani kajenga nyumba, wewe bado unahangaika. Kimbie Parkinson's Law. Na matajiri wanaendelea kuwa matajiri kwa sababu wanaenda kinyume na Parkinson's Law, wanaenda kinyume na Parkinson's Law. Maskini wakipata kiasi hiki, basi kiasi hicho walichokipata ndio kiasi hicho ambacho wanafanyaje? Wanakispendi. Sijui umeelewa? Ila matajiri wakipata kiasi hiki, kiasi hiki wana invest, kiasi hiki wana spend, na kiasi hiki wana save. Sijui umeelewa formula hiyo? Jambo la saba ambalo litakusaidia kujenga nidhamu ya fedha, epuka kuweka fedha ambayo hujapanga kuitumia kwa wakati huo. Unajua kabisa unaondoka nyumbani, umepanga ukanunue vitu vya shilingi 20,000 mjini, lakini kwenye wallet yako umeweka shilingi 100,000. Aisee. Yaani ukienda mjini kitakushawishi hiki, kitakushawishi mwisho wa siku utakosa hata nauli. Kama unajua kabisa mimi naenda mjini kununua vitu vya shilingi 20,000, zile 80,000 zitoe ziweke pembeni, nenda na 20 umeshika mkononi. Itakusaidia sana kwa sababu mjini vinavyoshawishi ni vitu vingi vizuri. Utapita hapa anachezesha kamari, unaona watu wanapewa TV bure, utasema yeo, ngoja nisogee niangalie. Ukisogea tu umeliwa. Hadi ile 20,000 ambayo ulikuwa umepanga kununua vitu vyako unajikuta hujanunua. Yaani mwisho wa siku unasema mama watoto, mama nitumie nauli, wamenidabeli huku mjini, nimedabeliwa. Acha uboya ndugu yangu, usitembee na hela zote, tembea na kiasi ambacho unajua kabisa unaenda kukitumia kwa wakati huo. Lakini jambo la nane ambalo litakusaidia kujenga nidhamu ya fedha, tunasema usiweke sasa akiba bila malengo yoyote ndugu yangu. Akiba tuweke, lakini usiweke akiba bila malengo. Sasa wewe unaekaga tu, uisopaga hela, uipikaga hela, walundo na walundo. Unasema, naweka akiba bwana, kuna malengo yote. Aisee, utakuwa maskini. Kwanza tajiri kwa kawaida inatakiwa awe na vyanzo saba vya mapato. Vyanzo vingapi? Vyanzo saba. Yes. Kwa hiyo unapoweka akiba pia weka akiba kwa akili.
Unajua kabisa mimi kama kila siku na save shilingi 10,000, kufikia hapa baada ya miaka miwili mitatu itakuwa kiasi fulani. Kwa hiyo labda nikiweka akiba ikifikia kiasi fulani, lengo langu piga huwa garagaza, nataka ninunue kiwanja nijenge nyumba ya kupangisha. Lengo langu ikifika kiasi fulani, nataka nifungue biashara kubwa ya kuuza magari. Ikifika kiasi fulani, nataka nifanye kitu fulani, yaani unafanya kitu cha maendeleo. Na vitu ambavyo utaifanyia ile hela ya akiba isiwe ya matumizi, yaani kwa 100% kabisa ile hela iwe kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya uwekezaji. Sasa kama kazi yako ni ya kawaida tu ya kulipwa 300,000, 400,000, unadhani ni lini utakuwa na ujasiri wa kwenda kununua kiwanja katikati ya mji wa Dar es Salaam ili ujenge apartment zako za kupangisha? Kwa sababu kujenga apartment katikati ya mji wa Dar es Salaam unaweza kupangisha milioni 1, milioni 2, milioni 5, pesa ndefu kabisa. Hiyo hela analipa mtu kwa mwezi, unakuwa unaendelea kujiingizia kipato. Sasa unadhani kwa mshahara wako unaopata wa 500,000 au wa milioni 1, unadhani ni lini pap utakusanya tu milioni 50 pap ukanunue kiwanja cha milioni 50, milioni 70, milioni 100 katikati ya jiji la Dar es Salaam? I say, yaani miaka nenda rudi hautaweza. Ila ukiweka akiba ni kitu ambacho kinawezekana kwa muda wa miaka michache tu. Unajiwekea miaka yako 8, miaka 10, kwamba bwana, baada ya miaka 10 nataka nikamiliki kiwanja katikati ya jiji na mimi nijenge apartment ili iwe inaniingizia kipato kingine cha ziada. Kitu tunaelewana? Kwa hiyo kila akiba ambayo unakuwa unaiweka, kila akiba ambayo unakuwa unaiweka, jitahidi kuiwekea malengo ambayo yatakuingizia pesa, pesa ya uwekezaji. Kama ni kuwekeza kwenye biashara, kama ni kuwekeza kwenye hisa, kama ni kuwekeza kwenye majengo, kama ni kuwekeza kwenye viwanja, yaani wekeza kwenye kitu ambacho hakitakupatia loss. Sasa wewe unaenda unawekeza hela alafu mwisho siku unakuja kununua gari. I say sikulaumu, japo nayo ni malengo, sababu wengine anawekeza ili apate gari ya kutembelea, lakini hiyo hela ya kuwekeza gari ya kutembelea ni bora ukaimega kule kwenye 70% ya matumizi ndio iwekeze kwa ajili ya gari. Lakini kwa ajili ya maendeleo ambayo yatakuingizia pesa, unless otherwise unataka uje ununue basi, hapo sikulaumu. Kama unataka uje ununue basi, uje ununue toyo, uje ununue bodaboda, uje ununue fuso, uje ununue chombo cha usafiri ambacho kitakuzalishia hela, sio ambacho kitakudai hiyo hela. Hapo fresh, endelea kuwekeza. Unapokuwa unaweka akiba, unaweka akiba, unapata 2,000 unaweka akiba, unapata 200 unaweka akiba, hapo unajumlisha, unadunduliza dunduliza. Unapokuwa unawekeza, tunasema unazidisha. Na hesabu ya matajiri siku zote ni kuzidisha, sio kujumlisha. Kwa hiyo ukitaka uwe tajiri, fikiria kuzidisha, fikiria kuwekeza. Na ili uwekeze, basi lazima uanzie huku chini kwenye kuweka akiba, kwenye kujumlisha. Kitu tumeelewana. Jambo la tisa litakalo kusaidia kujenga nidhamu ya fedha, tunasema usimkopeshe mtu pesa ambaye hutaki kumpoteza. Ndugu yangu, Waswahili wanasema kukopa harusi, kulipa nini? Kulipa matanga. Watu wanakuja kukopa na kuja kwa huruma sana, lakini kwenye issue ya kulipa naweza kukimbiana. Kwa hiyo ukiamua kama kuna mtu unajua huyu mtu sitaki kumpoteza maishani mwangu, usimkope. Na kama unamkopa basi wewe una ule moyo wa kusema kwamba unamsaidia, unampatia, hata asiporudisha fresh, akirudisha fresh. Sawa? Kwa hiyo jifunze kusema no. Yeah, learn the power of saying no. Jifunze kusema nini? Jifunze kusema hapana. Sometimes unakuta kuna ndugu yako karibu kabisa na tatizo kubwa kabisa, anakuja, bwana nisaidie, bwana sijui mtoto wangu hivi, bwana sijui nini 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 nini. I say ukijiloga tu umekwenda na maji. Atakuelezea pale, mwisho wa siku mtaishia kufikishana mahakamani tu. Kwa hiyo jifunze kusema hapana. Kuliko kumbembeleza mtu kumwambia bwana nitakazima hapa pengine 200,000 tu, lakini jitahidi, sijui nini nini nini, hiyo 200,000 yako ungeweka akiba ingekusaidia baadaye. Wewe mwambie tu bwana, hata kama anakuona una hela, anakuona kabisa umevuna safari hiyo, umevuna fuso 5 za mahindi. Mwambie bwana, mimi sasa sina hela. Jibu tu hivyo. Japo saa atajifeel vibaya, atajisikia vibaya, lakini at least yule ndugu yenu utakuwa umeimarisha kuliko kujifanya una hela. Ah bwana nitakusaidia, bwana, nitakusaidia basi hata gunia 2 tu tuuze ili mtoto sija wewe, ndugu yangu, ndugu yangu, utaliwa. Kwa makini. Jambo la 10 ambalo litakusaidia kujenga nidhamu ya fedha, I say, ukikutana na watu wa matajiri usiombe fedha, omba ushauri. Ukikutana na watu matajiri usiombe fedha, omba ushauri. Ndio maana matajiri hawana tabia kutoa pesa ovyo. Ni bora mtu akununulie chakula kwamba anajua una shida ya chakula, kununulie chakula, Lakini akikupatia pesa, unajua hiyo pesa utaenda kuifanyia ujinga tu, na kesho utarudi tena utamuomba, bwana ile nimeishiwa, bwana naomba. Na wewe kama una ndugu zako ambao wanakutegemea, ambao wanaombaomba pesa, I say ni bora uanzishe kitu ambacho kitaingizia pesa. Na ndio maana nakwambia teach a man how to fish but don't give a man a fish. Usimpatie mtu samaki, mpatie mtu bwawa la samaki ambalo mfundishe mtu jinsi ya kuvua. Atafanyaje? Atakuwa anavua mwenyewe na kuvua mwenyewe, anapata pesa kuliko unampatia mtu pesa, bwana nisaidie, bwana nisaidie, nampa 10,000, ile 10,000 anaenda anakula, kesho anarudi tena, bwana nisaidie bwana, ile tulinunua chakula cha watoto. Kwa hiyo utakuwa ni unaitwa bwana baba saidia saidia au mama saidia saidia. Tukikutana na watu smart kama sisi, tuombe ushauri, tukushauri bwana, fanya biashara hii itakuingizia pesa. Usije kutuomba hela kama bwana ana shida mzee, nisaidie bro, na shida moja mbili tatu. No. Pia video hii naamini umejifunza kitu na huu ndio mwisho. Kama umejifunza kitu basi usisahau kulike video hii ili YouTube azidi kuonyesha kwa watu wengi zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video mpya kila nitakapozi upload kwenye channel hii. Asante.